Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa maripota wazuri na kwa namna ambayo mmeendelea kuwa mabalozi wazuri wa kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeitana hii leo ili nizungumze nanyi mambo matatu au manne ya muhimu. Nafahamu mmekaa sana, lakini nasi tulikuwa tumehudhuria tukio muhimu ambalo Mheshimiwa Rais aliandaa chakula cha pamoja kwa ajili ya kutoa neno la asante kwa jopo la watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine walisaidia katika janga la kuokoa watu katika jengo ambalo lilititia pale Kariakoo. Ndugu wanahabari, jambo langu la kwanza, hivi punde mnakumbuka nchi yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilihodhi mkutano mkubwa, mkutano wa marais wa Afrika ambao ulikuwa unazungumzia masuala ya upatikanaji wa nishati. Mkutano ule umekwenda vizuri. Ninayo furaha kuwaambia waandishi wa habari wote kwamba wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria mkutano ule na hasa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, wengi wao wameondoka salama na wengi wao wamefurahia ukarimu wa wana Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla wake. Lakini sambamba na hili, nitumie nafasi hii kumshukuru tena kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi mikutano mikubwa kama hii huwa tunaiona ikifanyika Addis Ababa, Ethiopia, pamoja na baadhi ya maeneo mengineyo, na hasa katika ile mikutano ya AU. Lakini kwa mara ya kwanza Tanzania, Dar es Salaam, tulipokea marais wengi wa Afrika, tulipokea makamu wa marais, mawaziri wakuu, manaibu mawaziri wakuu, mawaziri wa sekta mbalimbali ambao wote walikuja kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo. Na matokeo ya mkutano huo, waandishi wa habari, ni vema kila mmoja akafuatilia ile Dar es Salaam Declaration ambayo imedhamiria kuingiza ama imedhamiria kupatikana fedha ili tuweze kuingiza umeme kwa wakazi si chini ya milioni 300 barani Afrika. Bara la Afrika lina watu takriban bilioni 1 na milioni 200. Watu ambao mpaka sasa wameingiziwa umeme ni kama nusu ya bilioni 1 na milioni 200. Watu ambao bado hawajaingiziwa umeme ni kama milioni 640. Watu ambao project hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekaribisha marais wa Afrika kuja hapa inapunguza mzigo kutoka wakazi au wananchi milioni karibu 600 kuja milioni 300, ambao 300 wataingiziwa umeme, lakini 300 wataendelea tena kusubiri programu zingine. Sasa huu ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, na niendelee kuwashukuru kwamba wote hatukupoteza focus ya mkutano wetu mpaka unapoisha salama. Jambo la pili, katika kuelekea kufungua zaidi mkoa wa Dar es Salaam, mimi na wenzangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, mamea, madiwani, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, taasisi mbalimbali za biashara, tumekubaliana kwamba Dar es Salaam sasa ianze kufanya kazi kibiashara saa 24. Na kwa mantiki hiyo, tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndiyo siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24. Eneo ambalo litatumika kuzindulia mpango huu itakuwa ni kwenye viunga vyote Ya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kuelekea mpaka viunga vya Kariakoo. Eneo lote hilo tutapeana utaratibu maalum ya kwamba kitu gani kitakuwa eneo lipi. Kwa mfano, vyakula vitakuwa eneo gani, vinywaji vitakuwa eneo lipi, lakini kutakuwa pia kuna ufungaji wa baadhi ya barabara kuingia pale Kariakoo kwa hizi siku ambazo tutakubaliana kwamba sasa ni uzinduzi wa biashara kwa kishindo kwa saa 24. Wengi mmekuwa mkisubiri siku hii muhimu, lakini kwa nini tulipanga tarehe 8 na kwa nini tumepeleka mbele tarehe 22? Ni kwa sababu kuna baadhi ya maeneo bado hatujafikia kuyaweka taa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo tunadhani ndiyo muhimu yakishafungwa taa mpaka tarehe 22, tuna imani kwamba biashara zetu tutazindua. Pamoja na hilo, mtakumbuka kwamba soko la Kariakoo lililo chini ya shirika la masoko la Kariakoo, chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, soko lile linajengwa kwa zaidi ya bilioni 28. Mpaka muda huu tunapoongea na nyinyi, Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha zaidi ya bilioni 26 kumlipa mkandarasi mjenzi na kulipa mkandarasi mshauri. Soko mpaka sasa limefikia asilimia 97 na kuna kazi ndogo ndogo ambazo bado hazijafanyika, ikiwa ni pamoja na ufungaji wa lifti pamoja na baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo viko mwishoni kukamilishwa. Pamoja na hilo, mwenyekiti wa bodi kupitia baraka za bodi ya mashirika ya soko la Kariakoo atazungumza na ninyi pia kuhusu namna walivyojipanga kurudisha wafanyabiashara wapya na hata wa zamani kwa utaratibu gani ambao utakuwa katika viwango vya ufanyaji wa biashara saa 24, lakini ambao pia utakuwa katika viwango vya ufanyaji wa biashara zinazokidhi vigezo vya kimataifa. Na kwa mantiki hiyo, atakapofika kuzungumzia swala hili, nitahitaji wale ambao mnadhani hamtaelewa, basi muulizeni kabla hamjaripoti jambo lolote linaloweza kuleta contradiction au linaloweza kuleta mgongano wa kimaana kwa kile ambacho atakifafanua. Sambamba na hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, kutokana na mji wetu kukua kwa kasi, yafuatayo pia tumekubaliana. La kwanza, kutaundwa na kamati maalum itakayofanya kazi ya kupitia majengo yote katikati ya mji yaliyochakavu, ya muda mrefu na yasiyoakisi sura ya mji wa sasa. Na kamati hiyo itapendekeza kwetu taratibu mzuri ambao tutashirikiana na wamiliki wa majengo hayo kuweza kupata wabia kutoka private sector ili tuweze kutanua na kuongeza zaidi hoteli zenye hadhi ya nyota 5, kumbi za kawaida za mikutano, lakini pamoja na baadhi ya facilities zingine ambazo zinaweza kuwa zinahitajika zaidi kama mafunzo tuliyoyapata kutokana na mkutano huu mkubwa uliofanyika wa Energy Summit. Na jambo jingine ambalo tumekubaliana, kutakuwa kuna uhuishaji wa sheria zinazosimamia usafi katika jiji la Dar es Salaam na upigaji marufuku wa utupaji taka hovyo kwa kuendelea kuweka dustbins katika kila maeneo ya mji wetu ili mji wetu uendelee kuwa safi na salama kama ambavyo ulikuwa wakati wa kupokea wageni wetu marais wa nchi za Afrika. Sambamba na hilo, tutaendelea kushirikiana na wananchi wote kwa ujumla kuhusu utaratibu wa ufanyaji wa usafi ambao ulizoeleka karibu kila mwezi au kila mwisho wa mwezi au kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa utaratibu huo kila halmashauri itajipanga ili kuhakikisha kila Jumamosi ya kila wiki kunakuwa kuna usafi kabambe. Ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam kuja kusikika siku moja limepata magonjwa kama ya kipindupindu, mji ambao ni mkubwa kibiashara. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mpango mwingine ambao tumekubaliana ni kwamba fedha tunazozikusanya katika halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam na manispaa zinafika si chini ya bilioni 300. Na kwa mantiki hiyo, Jumanne ya wiki lijalo tutakaa kikao cha pamoja na mtendaji mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa pamoja na wakurugenzi wetu, madasi na wakuu wa wilaya kujadiliana namna ya kujenga lelwe ya kawaida inayobeba abiria au reli ya kawaida inayobeba abiria ambayo itakuwa kwa ubia kati ya halmashauri za jiji na mkoa wa Dar es Salaam, private sector na TRC. Hii itasaidia kuendelea kupunguza msongamano ambao leo Mheshimiwa Rais ameendelea kujenga barabara za mwendokasi, barabara kutoka Ohio kwenda Mwenge si chini ya kilomita 13 plus kwa bilioni 174, pia kutoka Mwenge Samno Juma Road kilomita 4, lakini kutoka Mwenge pia kwenda mpaka Basihaya kilomita 15, na hivyo kuwa zaidi ya kilomita karibu 29 ambazo zinajengwa kwa pesa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais anatumia fedha za mfuko wetu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za kifedha za nje. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema haya, nawashukuruni sana kwa kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa serikali, na niendelee kuwaomba sana waandishi wa habari, wakati taifa linapokuwa na mambo ya msingi kama hili ambalo Mheshimiwa Rais amelihosti kwa hizi siku chache, tuendelee kuwa mabalozi wa habarishaji ili taifa libaki kwenye mstari, ili wananchi wapate kuelewa na ili wananchi wamfuatilie vizuri Mheshimiwa Rais, na ikiwezekana kila mmoja akipata nafasi ya kusikia kiwango cha upotoshaji wa yale yanayozungumzwa katika vikao nyeti inaweza kuwa kidogo kwa sababu ya mchango mkubwa mlionao ninyi waandishi wa habari. Mwenzetu ameuliza kuhusiana na masuala ya ufungaji wa kamera. Ufungaji wa kamera ni mchakato wa pamoja wa taasisi nyingi ambazo tumezialika ili kuweza kushirikiana na serikali yetu ya mkoa kufunga kamera kwenye maeneo mengi. Na wenzetu wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya uongozi wa local government wa jiji la Dar es Salaam wamekwisha ingia kwenye procurement ya taa za si chini ya bilioni 1 kamili kamera ambazo zitafungwa kwenye huu upande mkubwa wa Kariakoo. Lakini zaidi pia tumepeana kazi na TANESCO, tumepeana kazi na DAWASA, tumepeana kazi na zile taasisi nyeti za kawaida kama TRA, na zote hizi zitashiriki katika ufungaji wa baadhi ya miundombinu kama ya taa na kamera. Pamoja na hili ni kwamba, ndugu zangu wanahabari, hatuwezi kuanza kufanya biashara kwa saa 24 baada ya uwekaji wa hiyo miundombinu kote kabisa, haiwezekani. Tunaanza na tunaamini kabisa kwamba biashara zitakapoanza na ufungaji wa taa na kamera nao ukaendelea, maana yake itafika kipindi ambapo mji wetu wote utakuwa na kamera nyingi, lakini mji wetu wote utakuwa na taa nyingi. Kwa hiyo taa zinaendelea kufungwa, lakini kamera pia zipo kwenye procurement, na tunaamini kwamba mpaka kufikia kwenye hizo tarehe, kwenye baadhi ya mitaa michache tutakuwa tumefanikiwa kuzifunga. Lakini kuhusiana pia na usafi, wazo ni zuri kwamba sasa mji ulikuwa msafi. Na kwa nini ulikuwa msafi? Nyie mnakumbuka tumepunguza malori barabarani, tulipunguza bodaboda barabarani, tulipunguza bajaji barabarani. Sasa inahitaji elimu ya kushirikiana na wadau wote hao kuhusu namna na wao wanavyoweza kushiriki na wengine wengi.
Ili tupate logic ya pamoja katika miji mingine yote iliyo, miji yote iliyoendelea na hata ambayo haijaendelea. Nenda Lusaka, bodaboda, bajaji haingii katikati ya mji. Nenda kamji kadogo sana Kabenin, nenda kaangalie namna alivyofanya usafi. Nenda mji mkubwa tu huu wa Lagos, nenda kaangalie kabla hawajahama hata kwenda Abuja, nenda kaangalie Lagos walivyo. Na wao kuna vitu fulani wamevimanage. Lakini ukitoka huko mbali, tukienda hapa tu Kigali, kuna vitu pia vya kujifunza. Sasa mwisho wa siku manake nini? Tukishakubaliana kwamba lazima tufanye, ninyi waandishi wa habari na Watanzania, lazima tuweke kando siasa ili mji wetu uweze kuwa msafi. Leo watu wanadaiwa hela ya usafi shilingi 2000 tu, lakini ukimdai siku ya kwanza, siku ya pili, yanakuwa ni makelele makubwa kama vile anaonewa, lakini usafi, lakini uchafu umezalishwa na yeye mwenyewe. Nendeni kwenye magorofa pale Magomeni yaliyojengwa leo, wakazi wa Magomeni pale wanapandisha maji kwa ndoo, hawachangiani luku za maji. Usafi pia imekuwa ni shida, kuzoa takataka mpaka inakuwa pia makelele kwa wao kwa wao. Sasa utaratibu wa namna hiyo lazima tuendelee kuelimisha kizazi. Baada ya kusema haya, asanteni sana